Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ningependa kumshukuru Mungu. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12. Niliugua sana. Sasa wakati huo nilikuwa nasikiliza redio. Sasa nikamwambia mume wangu, nikamwambia twende nikaombee. Akasema mimi siwezi hayo mambo ya kuombewa, bora twende tu kwa waganga. Nikaacha. Akasema twende. Sasa nikaingia ndani nikaanza kumuomba Mungu, Mungu naomba unitendee miujiza. Akaja na bibi akasema twende sasa. Nikaingia ndani nikaomba, tukaenda. Tulipofika mahali pale tukakuta mganga alishahama. Akasema ngoja twende sehemu nyingine. Mimi nazidi kuomba tu. Tukaenda sehemu nyingine. Tukakuta mganga pale hayupo. Wakasema hata kama hayupo anatumia njia ya simu. Wakachukua simu akanipa, akasema toeni hapa 3,000 ya ramli. Tukatoa. Wakanipa kile kitabu cha Qur'ani kile cha Kiislamu. Nikaweka mle ile shilingi 3,000. Wakaniambia atemee mate, nikatemea. Akaanza sasa kuniambia jinsi ninavyoumwa, akaniambia na kweli akaniweza. Sasa alivyoniambia akasema hivi, wakaanza sasa kuelewana. Akasema sasa hapa toeni shilingi 100,000 cha kuanzia matibabu, akipona 200,000, jumla 300,000. Mimi nazidi kuomba tu.
Aliyekuwa anaumwa nani?
Mimi mwenyewe.
Kwa hivyo mlidaiwa 300,000.
Mganga kadai 300,000. Sasa mimi nikazidi kuomba, na ndani kulikuwa hakuna hata hela. Nazidi kuomba tu. Sasa akasema hivi, ngoja tuende kwanza nyumbani, tutakuja kesho. Tukaenda, tukaja nyumbani. Tulipofika nyumbani nikamwambia vipi 300,000 hiyo unayo? Twende sasa nikatibiwe kwa mganga. Sasa mimi 300,000 nitoe wapi? Nikamwambia sasa nipeleke sasa kule nikaombewe. Akasema hamna, bora tu nitakwambia uende mwenyewe. Nikamwambia hamna, mimi twende tu nipeleke. Kama bila hivyo mimi siendi peke yangu, twende wote. Akasema haya nitakupeleka sasa siku ya Ijumaa. Ilipofika siku ya Ijumaa akapata dharura ya kutoka kidogo, akanipa nauli ya kuja. Nikaja nikaombewa, na kwa kweli nilipona. Nilikuwa naumwa sana lakini nilipona. Niliporudi nyumbani akaniambia vipi, umepona sasa? Nikamwambia nimepona kabisa, sasa hivi ni mzima, Mungu amenitendea miujiza, sasa hivi nimepona na sitaugua tena.
Amina.
Akasema haya, goja halafu labda umepona lakini siamini. Tukakaa. Sasa mimi nazidi kuomba tu naye ili aje, nauli akawa ananinyima, ananipa wakati mwingine anipi, lakini Mungu anavyozidi kutenda miujiza hadi leo amelileta mwenyewe, na ipo siku naamini Mungu atakuja naye kusali. Mungu asifiwe sana.
Amina. Kwa hiyo kakuleta alafu kakuacha hapa hapa.
Amenileta mwenyewe, akomea pale barabarani akarudi.
Anaendesha boda. Boda boda man. Ataokoka tu mama.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Jessica Boniface. Naishi Mlima ya Ilindi. Ilikuwa jana muda wa saa 9, mtoto alikuwa amelala. Pale alipoamka akaanza kulia. Pale alikuwa analia akalia. Nikambeba mgongoni kumnyonyesha anyonyi, kumnyonyesha anyonyi. Sasa nikajiuliza huyu ni tatizo gani? Nikaenda nani kwanza maombi. Pale alikuwepo dadangu Happiness. Akaniambia umeingia humo ndani unafanya nini? Akaniambia njoo kwanza huku, nikampeleka. Nilipompelekea akasema hivi, ngoja kwanza mimi nimuombee. Akaanza kumuombea. Pale mtoto yani sura yake kwa inabadilika.
Mzee sio mzee, bibi sio bibi. Yaani sura yake kaanza kubadilika. Alikuwa mweupe.
Huyo mdogo huyo.
Sura yake kaanza kubadilika. Dada akasema hivi, mbona huyu anabadilika sura, mbona sio yeye Loveness, amebadilikaje? Yaani akawa mweusi kabisa. Tukaendelea kuomba pale, tulipomaliza kuomba mara ukapita upepo mkubwa kabisa, yaani upepo yani wa ajabu ambao bado sijawahi kuona. Ukapita pale ulipopita, mtoto akaendelea tu kulia, dada akaenda ndani, tukaendelea na maombi, lakini nashukuru Mungu hakuendelea kulia tena, alipoza kulia akakata tena kulia, lakini sasa hivi bado naendelea kulia pole pole. Nashukuru sana Mungu amenipigania.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Jafet Ndaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda wangu ni huu. Napenda kumshukuru Mungu ambaye anayetupa vipawa. Jumapili imepita, Jumapili moja katikati hapa, mtu wa Mungu nilimwendea kuhusu vipawa, kumuuliza habari ya vipawa, lakini hakunieleza, ila alinipa maelekezo tu, akanibandikia mkono kichwani. Kabla ya wiki hiyo ambayo alinibandikia mkono, nakumbuka alifundisha somo la vipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli kitu ambacho kilikuwa moyoni mwangu ilikuwa ni kutengeneza kitu ambacho kinachoitwa amplifier. Bwana apewe sifa sana. Hicho kitu kinahitaji mahesabu, pia kinahitaji utulivu. Ni kitu ambacho sio cha kukurupuka, maana unapofanya kitu uwe na hali ya utulivu na umakini. Nimejaribu kama mara tatu, hicho kikawa kinanishinda, hicho kitu kukitengeneza. Kila unapojaribu kinakushinda. Ila siku aliponibandikia tu mkono na pamoja kuunganisha somo ambao alilifundisha kuhusu kipawa, hicho ni kitu nilikuja kukiunda kikawa vizuri sana, kikapiga mziki vizuri sana. Bwana apewe sifa.
Si ungekileta.
Kwa hiyo nimejua kwa
Ungekileta.
samani sijakileta kwa kweli,
Jumapili ukilete hapa.
haina shida.
Haina shida.
Ehe.
Haya.
Kwa kweli mahali hapa nimeona watoto wadogo wakipiga miziki hapa drive, kuna kijana hapa, vijana pia nao nimeona wakiimba.
Angalia kamera.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hapa ndipo kwenye kijito cha kipawa. Tumia kipawa chako ili ufanyaje, unufaike na maisha. Bwana apewe sifa.
Amina.
Mimi kipawa changu kimeninufaisha, kimeniinua kiuchumi. Maana ninapotengeneza vitu ninauza hivyo vitu, ninaviuza, ninapata pesa ya kwangu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kinanirahisishia maisha. Alafu kitu kingine ambacho ndio ninachotakiwa kufanya sasa hivi.
Angalia kamera. Angalia kamera.
Sasa hivi nina maandalizi ya kutengeneza kamera, kuirusha hewani iwe inachukua taswira ikiwa hewani. Bwana apewe sifa. Ila kuna vifaa vinavyomonta ili kishuke na kuruka. Bwana apewe sifa sana. Ndio hapo kumtaji sasa wa
Inaitwaje hiyo inayoruka?
ni
Nisaidie. Drone.
drone.
Unataka kutengeneza drone.
Ehe. Maana mara ya kwanza nilipotengeneza kikaruka kikaenda jumla, maana sikuwa na
Utatengeneza tu. Na remote.
cha kukirudisha, maana mpaka betri itakapoishia huko huko. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo Ninachohitaji kutafuta kitu kinachomonta, kukishusha na kukipandisha na kuweza kufanyaje? Wanajua wanaopiga picha.
Kinachotakiwa hapo ni frequency, kwa sababu huwezi kurusha bila frequency.
Ndio hivyo. Amina sana.
Basi utafanikiwa.
Nakushukuru sana baba. Amina sana.
Nitakuwekea mkono tena, yaani utengeneze hata helikopta.
Na ninahitaji nikuzidi na wewe.
Amen.
Unachotaka kufanya na mimi.
Usinizidi. Unataka kunizidije sasa?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake ambao anazidi kunitengeneza kila siku. Nilikuwa na tatizo la kutokwa damu toka utotoni, natokwa damu puani. Kipindi nakuja kuokoka, mtu wa Mungu aliniombea hilo tatizo lilikuwa limekata kabisa. Sasa kipindi nimeenda kozi ya mafunzo, siku moja nikawa natoka kwenye mazoezi usiku saa 9. Nimefika tu hayo maeneo ya kupumzika, damu zikaanza kutoka. Nikaanza kuomba, niliomba zikakata. Tulikuwa tumebakiza kama mwezi mmoja na wiki mbili, hazikutoka tena. Sasa nimekuja nyumbani Jumatatu ya wiki hii, damu yani nikiwa nimelala nikishtuka hata saa 9 nakuta damu zimetoka puani zimejaa hadi mdomoni. Sasa kwanza siku ya kwanza nilishangaa, sijawahi kutokwa na damu hadi zikajaa mdomoni. Nikajua labda zilikuwa zinatoka staili ya kulala zikawa zimeingia mdomoni. Nikaomba, nikajipa moyo kwamba zitakata. Siku ya pili tena ikatokea ile hali. Siku ya tatu ikatokea ile hali. Nikawa naomba, lakini hiyo siku ya Alhamisi nimekuja hapa ibadani. Baada ya ibada tukawa tumeomba hapa, nikaamini yani hapa lazima zitakata. Lakini usiku mida kama ya saa 8 nikashtuka, nikakuta damu zinatoka puani zinaingia hadi mdomoni. Nikaenda nikatoka nje, nikakaa kama muda wa nusu saa hivi, damu zikawa zinaendelea kutoka. Hatimaye ikafika saa 9 mtu wa Mungu akaanza kuhubiri pale, nikakaa, baadaye zikakata, nikanawa, nikalala. Nilipokuja kumwambia mtu wa Mungu hiyo siku ya Ijumaa, aliniwekea mkono, hazijatoka tena hadi sasa hivi. Ninamshukuru Mungu sana, maana mahali hapa ni mahali sahihi. Ukipata changamoto ni vyema tu kutulia ukamsikiliza Mungu yeye anasemaje. Maana Mungu huenda anaruhusu kitu ili kuendelea kukujenga zaidi au kuendelea kukupima kwamba utasimama vipi. Haya ni kama mazingaombwe, jinsi watu wanavyokuwa wanacheza mazingaombwe tu, lakini ukichukulia kitu serious kweli kitatokea. Lakini ukichukulia tu kama ni kama mazingaombwe tu mtu anafanya kwa ajili ya kufurahisha, Mungu anaponya, sio siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbarikiwe.
Praise the living God. Hallelujah. Mbona hamjachangamka? Najua ukishuhudia unamshuhudia Mungu, inabidi mchangamke. Tunasema haleluya. Napaswa mnaamka hata mnashangilia. Amen.
Acha kabisa.
Kwa sababu hata Mungu mbinguni atasimama kwenye kiti cha enzi aangalie ni wanani hao wanaoshangilia.
Umeanza na Kiingereza ndio shida.
Atashtuka. Oh, I'm sorry.
Yeah, ungeanza na Kiswahili, Kiswahili.
Kwa sababu nimezoea kusema Kiingereza na mimi Kiswahili kidogo najaribu. Amen.
Jaribu hivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Apostle Abraham. Mimi ni mwenyeji wa Kigoma, lakini nimekuwa nakaa Afrika Kusini. Na mimi hapa kama ni mgeni kabisa, nina siku tu kama tatu. Amen. Na sikuwa najua wapi nitaenda kuabudu, wapi nitaenda kutafuta kanisa. Lakini tu nilikuwa naendaenda tu, sijui naenda wapi. Amen. Kwa bahati nzuri tu nimekuja naangukia hapa. Nimebarikiwa sana sana sana, sijui moyo wangu umefurahishwa sana kwa sababu ya jinsi program ya ibada inavyokwenda.
Nimetembea makanisa mengi, FPCT, TAG, Kongo, wapi kufanya mikutano. Sijaona kitu kama hichi nimeona hapa. Niseme baba ubarikiwe sana.
Amina.
Kuna siri kubwa sana in the praise and worship. Kama watu wanakuja hapa watatambua uwepo wa kusifu na kuabudu, haina haja hata mchungaji kukuwekea mkono. Niseme ubarikiwe sana baba, na Mungu akupe vipawa vingi zaidi. Kwa hiyo mimi nimebarikiwa sana.
Amina. Amina.
Maana ukienda kwenye huduma zingine unakuta tu ni matangazo yamejaa, hakuna kipindi kabisa wanaachia zaidi ya masaa mawili kusifu na kuabudu, hakuna. Na kama siku za Jumapili tunakuja kumsifu na kumwabudu. Kwa hiyo mimi nimebarikiwa mno. Napenda nishuhudie tu kwa ushuhuda kadogo sana. Kadogo sana. Mimi nimetokea kwenye familia ya Kiislamu kama Wasuni, kama mnafahamu Wasuni, wale wenye sheria kalikali wale. Kakaangu ni shehe mkubwa pale Kigoma, na mimi nimesoma Qur'ani, nimesoma msahafu, nimekulia katika huo Uislamu. Lakini familia yangu ni familia ambayo ya kichawi, niseme ya kichawi kwa sababu ninamaanisha. Amen. Nimetoka kwenye familia hiyo ya kichawi. Mjomba wangu alikuwa anaitwa Kintinkwa, mkuu wa barozi. Yaani Kintinkwa mkuu wa wachawi wote. Huyo ndo alikuwa mjomba wangu. Kwa kwetu uchawi ni kama unauza nyanya au unauza nini hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi peke yangu nimeokoka na ninampenda Yesu. Niliokoka nikiwa Msumbiji katika kanisa la Pentecost International, na ninamshukuru Mungu nilibatizwa kwa maji mengi na mpaka Mungu akaniita kuwa apostle. Kwa hiyo nilikuwa huko miaka mingi, kwa sababu kuokoka nyumbani nafikiri isingewezekana. Kwa hiyo ilibidi Mungu anitoe pale nyumbani, anipeleke mbali, maana wangeniua. Hata nilirudi 2017 baada ya miaka 20. Waliandamana Waislamu kwamba nimenajisi kile kiwanja cha nyumbani kwa sababu mimi ni kafiri. Kwa hiyo ilikuwa vita kubwa sana, lakini Mungu alisimama. Ukifika kwetu utakuta wamejenga pale bunyumba wa Ngondamo pale. Yaani pale ndio makabila yanakuja kufanya matambiko, mambo mbalimbali, na kila mwaka lazima mtu afe nyumbani. Yaani hiyo ni lazima. Hata nilikuwa Kongo mwaka jana, dada yangu aliyekuwa nyuma yangu alikufa kwa sababu kulipita kama miaka miwili hawajatoa sadaka. Alikuwa ameokoka, sisemi kama ameokoka sababu alikuwa kwenye kanisa la Pentecost, yeye alibahatika la Anglikana. Nikamwambia omba sana kwa sababu naona hatari, mimi nasafiri, lakini omba kwa sababu nyumbani kunahitajika damu. Na nilipoondoka nilifanya kama mwezi mmoja nikapata taarifa amefariki. Kulitokea mvurugu mkubwa sana katika familia. Lakini siwezi nikasema mengi kwa sababu nina ushuhuda mkubwa sana. Amen. Lakini nimesema tu kwa ufupi, wewe ambaye una familia yako, kila familia, hakuna mtu ambaye anasema kwenye familia yangu hakuna mchawi, hayupo. Amen. Kwa wakati mwingine Mungu akinipa neema, nitakuja nikupe siri hii. Amen. Lakini unapaswa kuomba sana juu ya maisha yako kila itwapo leo. Haijalishi wazazi wako wameokoka au wamefanya nini, lakini unapaswa kuomba. Niseme neno moja la mwisho ambalo litakusaidia. Neno moja la mwisho ambalo litakusaidia. Mchawi anapotaka kufanya mambo mabaya katika familia, hata kama kwenye wazazi wako hakuna wachawi, lakini wataita wababu, wakoko. Amen. Kwa njia za kichawi watawaita na watawaomba waingie katika familia fulani. Kwa hiyo wababu wa wababu zako walikuwa wakiabudu mizimu fulani.
Wote tunaelewa hiyo. Watawaita alafu wataingia maisha yako kupitia wale wababu. Amen. Na kama mchawi anakuwepo ndani ya familia yenu, anaandikishaga majina ya ukoo wake wote kwenye uchawi. Ndio maana nasema uwe unakesha unaomba zaidi juu ya maisha yako. Amen.
Amina.
Kwa hiyo niseme kwa ufupi kwamba ninamshukuru Mungu kwa kuwa hapa Kahama. Mimi ni mgeni kabisa, lakini mke wangu ni mjamzito, kwa hiyo hawezi kutembea sana, nimemwacha mahali tuliko. Amen. Kwa hiyo ninawapenda sana, lakini pia nimebarikiwa sana. Mungu awabariki na kuwalinda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Haleluya. Oh, majina yangu ninaitwa Priska Masota, niko zoni ya Elshadai. Haleluya. Nimesimama tena kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema kwangu kila itwapo leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na mwana hakosi ushuhuda. Haleluya. Nimesimama kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na kazi ngumu mbele yangu na kwa akili yangu binafsi nisingeiweza. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu mtu wa Mungu, neno ulilofundisha baba sijawahi kulisahau. Unasema nguvu ya kinywa. Haleluya. Na mtoto wangu alikuwa anamaliza kidato cha 4 hapo Nyogo Sekondari. Haleluya. Lakini kwa ufahamu wangu nilikuwa nimegota, maana ilikuwa ni gharama, ni gharama, kumbe sherehe hakunaga sherehe ndogo. Yaani nimekuwa busy sana kuanzia ile wiki mbili zimepita mpaka hapa katikati kufikia Alhamisi. Kwa akili yangu nilikuwa nashindwa, maana mtoto alikuwa anataka vitu vya gharama, waliambiwa sare na vitu vingi vingi. Lakini fika mahara nikashindwa kuelewa nafanyaje ili mtoto niweze kufanikisha. Lakini nikawa na nguvu ya kinywa, nikamwambia Mungu, wewe watosha, wewe waweza kunipatia pesa ili niweze kufanikisha jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwamba siku ya Alhamisi mambo yalienda vizuri, Mungu ni mwema, alinifanikisha na mtoto wangu wa pili ndo amehitimu kidato cha 4. Haleluya. Nimesimama kushukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu, kwani bila Mungu hatuwezi. Ndio maana mtoto kuja kufika kidato cha 4 si kazi rahisi. Kuna mtoto ana ishara 3, mwingine ana ishara 4, mwingine hata form 1, lakini mimi ni nani? Ni kwa sababu ya wema na mkono wa Mungu. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa jambo hilo. Mungu akubariki. Tuendelee kuombea watoto wetu, maana wakuwe katika makuzi mema ya kumjua Mungu kiundani zaidi. Barikiwe na Bwana.